Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah ayuha almu'minun. Nausia nafsi yangu na kusihusia zenu kumcha Mwenyezi Mungu enyi mlioamini. Tuko katika mwezi ambao sasa unataka uishe, mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad. Katika arjahil aqwal, na inapopatikana rajih na marjuh, rajih ndio inaoshikwa. Mtume wetu alizaliwa mwezi huu, na si kila mara tunapopanda hapa katika mwezi huu tunahusia watu kushikamana na kile alichokuja nacho mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja na mengi, lakini khulasatul kalami, Mtume kaeleza kwa ufupi sana. Fupizo hili linatosheleza, na akasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika sijatumwa mimi kuja katika hiyo dunia ila nimetumwa kwa moja tu, nimetumwa kwa ajili ya jambo moja tu, nikamilishe uzuri wa tabia njema. Hilo ndilo nililotumwa, si jingine. Katika mwezi huu ambao Mtume Muhammad kazaliwa, basi ni vizuri sana tukawakumbusha waumini wote wajue hilo ndilo alilokuja nalo Mtume, na kama hakuna wewe una mengi uliapa kipaumbele, ikiwa hukutoa kipaumbele juu ya kubadilisha tabia zako ziwe njema, basi wewe umepitwa na ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla sijaendelea kueleza umuhimu wa hiyo tabia njema, kwa maana namtaka kila anayesikiliza hili kuanzia leo, mimi mwenyewe pia najitaka kuanzia leo niwe nina vita ya kubadilisha tabia yangu, kwa sababu haingii peponi ila yule mwenye tabia njema. Lakini kabla sijaingia kutaja umuhimu wa hiyo tabia njema na namna thamani yake ilivyo, nieleze kidogo sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya tabia njema alizokuwa nazo.
Naqala al-Imam al-Husayn an Amir al-Mu'minin Ali fi wasfi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqawlihi kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daima al-bishr sahalul khulqi layyinul janib. Wa hadha juz'un yasirun min sifati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Imam al-Hasan anaeleza maelezo aliyachukua kutoka kwa babia Ali bin Abi Talib, akieleza namna gani mtume alivyokuwa. Anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, alikuwa muda wote uso wake umejaa bashasha, yani umekunjuka uso wake, hauonyeshi hasira. Sahalul khulqi, mwenye tabia nzuri zinazoweza kumudiwa na yoyote, alikuwa na tabia nzuri nyepesi. Layinul janib, mwepesi wa kuweza kuishi naye karibu, yani huoni tabu kuwa na mtume. Anaeleza kwamba katika miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama kana daimul bashasha, ndi mwenye mkunjufu wa uso, yastakbiru al-akharina bilutfin wa ijabiyatin, alikuwa akimpokea yoyote kwa upole, kwa hekima na namna ambayo utasifikia mapokezi yake pale unapotaka kuzungumza nao, kufanya yote, utayapa sifa ya uchanya badala ya kuwa na sifa ya uhasi. Wakana ataamulu ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sahlan, fahuwa yasma'u wa yunaqishu wa yatruku alfursata lilakharin liyu'abbiru amma yajulu fi khawatirihim wa yatrahu as'ilatahum wastifsaratihim fa in akhtahu tahammala minhum wa lam yasudduhum au yuadihim. Mtume Muhammad alikuwa akitoa fursa kwa mtu ambaye anakuja kwake. Mtu ambaye anakuja kukaa na mtume alikuwa hajisikii kama hayuko salama. Mtu anajisikia salama kwa kukaa na mtume, na alikuwa akisikiliza rai za watu wengine, akiwapa nafasi ya maswali. Yote ndio uzuri wa tabia njema. Lakini yawezekana tunaweza kumkuta mtu katika zama zetu yusalli kathira wa yasumu kathira walakinahu sayyi'ul khuluqi. Naweza kumkuta kweli mtu afunga sana, aswali sana, lakini ni mbaya wa tabia. Mtume hakuwa hivyo. Miongoni mwa ibara za Umar ibn al-Khattab au ibara za Imamu Ali za kueleza ubaya wa tabia mbaya, amesema sharrul ikhwani man tukullifa lahu, sharrul ikhwani man tukullifa lahu, mtu mbaya, ndugu mbaya kuliko wote ni yule ambaye ukitaka ukutane naye lazima ujipange, ujiweke katika mtindo, maana hata utafute tabia si zako ndio uweze kuwa naye. Huyo ndio mtu mbaya kuliko wetu, kwa sababu hana uzuri wa tabia njema. Kwa hiyo atupasa katika kipindi hiki ambacho mtume wetu kazaliwa, tujitahidi kadiri ya uwezo wetu kurekebisha tabia zetu njema, tabia zetu mbaya, tuwe na tabia njema. Huko mbele nitakuja kueleza na watu watafahamu kwamba hakuna mtaji bora kama tabia njema. An Abi Darda An Ummi Darda, habari zimepokea kutoka kwa Ummu Darda, qalat, amesema kana Abu Darda lailatan yusalli, qama Abu Darda lailatan yusalli. Imepokea kwamba Abu Darda siku moja alisimama kuswali, fajala yabki bukaan shadidan wa yaqul Allahumma ahsanta khalqi fahassin khulqi. Abu Darda siku moja alisimama kuswali huku alia, abwagiwa kilio, huku akimwomba Mungu, akimwambia Mungu, umeniumba vizuri umbo langu, tazama ulivyoniumba vizuri. Mungu nakuomba kama ulivyoniumba vizuri, basi naomba na tabia yangu nayo iwe nzuri. Falam yakun lahu du'aun illa hadha hatta asbaha alfajr al-layla kullah yad'u Allah an yuhassina akhlaqahu. Faqultu, ay Umm Darda taqul wa tasal zawjatah, ya Aba Darda, ma kana du'auka mundhu al-layla illa fi husni al-khuluq. Mke wa Abu Darda akamuuliza, ewe Abu Darda, usiku mzima umeamka huna dua inayoiomba ila wamwomba Mungu akupe uzuri wa tabia njema. Kwa nini singetosha mara moja ukaomba na dua nyingine? Kana yakfika an tad'u Allah marra bihadhihi dua bihadha dua thumma tadkhulu fi adiyatin ukhra wa umurin ukhra. Faajaba Abu Darda, ya Umma Darda, innal abda almuslim yuhsinu khuluquhu hatta yudkhilahu husnu khuluqihi aljanna wa yusi'u khuluquhu hatta yudkhiluhu su'u khuluqihi an-nar. Akajibu akamwambia, ewe Ummu Darda, unaniona kama nimepoteza kuomba dua moja hiyo? Ngoja nikwambie jambo, hakika mwanadamu hufanikiwa kuifanya nzuri tabia yake kwa kuifanya nzuri tabia yake, ikawa hii uzuri wa tabia yake ukamwingiza peponi. Na mtu huzifanya tabia zake zikawa mbaya mbaya, hajali. Katika zama zetu mwisho anajiita mimi mshenzi, wadhania mimi mshenzi, usinione hivi, mpaka ajisifia mwenyewe na ushenzi bana, kajipima kajiona ungwana hana, basi njitu hilo kwa ubaya wa tabia, basi tabia hizo zimuingiza motoni. Anasema Abu Darda, wal abdul muslim yughfaru lahu wa huwa naim, Muislamu aliyejipamba kwa tabia njema, yughfaru lahu wa huwa naim, huenda akasamehewa dhambi zake huku akiwa amelala. Qultu ya Aba Darda, kaifa yughfaru lahu wa huwa naim, nikamuuliza Abu Darda, vipi atasamehewa dhambi zake hali ya kuwa yeye kalala? Qultu, akajibu, yaqumu akhuhu min al-layli fayatahajjadu fayadu Allah azza wa jalla fayastajibu lahu, bimaana annahu hadha alladhi yad'u lahu ahsana ilayhi fi an-nahari ihsanan ja'alahu yaqumu al-layla yad'u lahu fayughfaru lahu wa huwa naim. Kwa maana kwamba kwa uzuri wa tabia njema unaweza ukafanya jambo wewe mchana, lile jambo mtu akalifurahia, usiku wa manane akaamka yeye akaomba sana, Mungu msamehe yule mtu, Mungu mpe yule alinitendea tabia njema, ukasamehewa dhambi zako hali ya kuwa wewe mwenyewe wakoroma. Uzuri wa tabia njema. Sasa kama mtu kabahatika kuwa Muislamu na akalijua hili, alafu akawa jihadi ya kubadilisha tabia zake mbaya ziwe nzuri, Si moja katika ajenda zake huyu mtu ukaharibikiwa. Ni lazima ubadilike, tabia zako njema ziwe ndio msimamo wako katika maisha. Na Mungu anasema katika Qur'ani, walladhina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ndugu zangu, tunaitaka pepo hatuitaki? Kama tunaitaka pepo, turekebishe tabia zetu, na hakuna atakayesema kwamba yeye keshafika katika kilele cha tabia. La, abadan. Kila mmoja ana ngwe ambayo haijalimwa. Alaina an nahtamma biihsani akhlaqina, fabihusni alkhuluqi yadkhul insanu aljanna. An Abi Huraira qala suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna faqala taqwa Allah wa husnul khuluq. Wa suila an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar faqala al-famu wal farju. Rawahu at-Tirmidhi, hadithun hasanun sahihun. Ndugu zangu, hadithi ya Abi Huraira inasema aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu juu ya kitu gani ambacho kitawaingiza sana watu peponi. Akajibu, husnul khuluqi, uzuri wa tabia njema ndizo zitakazoingiza sana watu peponi. Lakini pia akaulizwa ni kitu gani kitakachoingiza sana watu motoni? Akasema midomo yao na tupu zao ndivyo vitakavyowavugumiza sana watu motoni. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min shay athqalu fil mizan, ma min shay'in athqalu fi mizanil mu'mini yawmal qiyamati min husnil khuluq. Hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote kitakachokuwa kizito katika mizani ya mja yaumul qiyama zaidi ya uzuri wa tabia njema. Wa inna Allaha yubghidhu alfahisha albadhi, na hakika Mwenyezi Mungu hampendi mchafu na mbaya wa tabia, hampendi hata kidogo. Lakini kubwa kuliko yote, Mtume akasema ad-dinu kulluhu khuluq. Hii dini, wewe unasema mimi Muislamu, basi ijue hii dini yote ni tabia njema. Hii dini yote yahusiana na uzuri wa tabia njema tu. Faman faqaka fil khuluqi faqaka fid din, yule ambaye atakuwa kakuzidi kwenye uzuri wa tabia njema, basi kiri kwamba kakuzidi katika kuimiliki dini. Ya wewe muangalie tu mtu ana tabia njema, pigie saluti.
Watu wote wanampenda, hagombani hovyo. Huyo ni katika wale ambao wamepewa dini kuliko wewe. Kwa nikuombeni ndugu zangu, kwa dakika hizi chache ambazo Mungu kaniruzuku kusimama mbele yenu kutoa hutuba hii ya Ijumaa katika mwezi ambao alizaliwa Mtume Muhammad, niwaombeni nyote tujitahidi kadiri ya uwezo kuanzia leo, yani tukitoka tu, hata ile kusalimiana na mwenzako, tabasamu, mpe mkono wako vizuri. Yani hakuna kama uzuri wa tabia njema, na ni mtaji ambao hautaji uwe tajiri, bali wote wataipata, hata maskini mtaji huu anao, anatakiwa tu awe uzuri wa tabia njema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza katika Qur'ani maneno ambayo jambo ambalo yeye mwenyewe kalitenda na malaika wake wanalitenda, akasema katika Qur'ani, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa taqdi lana biha jami'il hajat wa tarfa'una biha a'la darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min al-khairat fi al-hayat wa ba'da al-mamat. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a al-mahdiyyin min ba'dihi أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن باقي الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واغفر لنا جميعا حيينا وميتنا، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك حسن الخلق، اللهم إنا نسألك أن تحسن أخلاقنا. Mungu nakuomba uzifanye nzuri tabia zetu. Allahumma ahdina li ahsani al-akhlaq. Mungu naomba utuongoze katika tabia njema, tabia njema ambazo hatuwezi kuzipata ila kwa msaada wako. Ya akramal akramin wajanibna min sayyi'iha, na kwamba Mwenyezi Mungu tuepushe na tabia zilizokuwa mbaya, kuepushwa ambako hakuna yeyote wa kuweza kutuepusha na tabia hizo mbaya ila wewe, yani kuwa msaada wetu. Na dua hii yaonyesha wazi kwamba hili ni jambo zito linatamka Mungu mwenyewe ndo akusimamie. Mwenyezi Mungu tunakuomba ututikie dua zetu. Allahumma inna ibaduka, Mungu sisi ni watumwa wako, wa bani ibadika, na watoto watumwa wako, wa bani imaika, na watoto vijakazi vyako, daunaka fastajib lana, tumekuomba utuitikia. Na kwamba Mwenyezi Mungu inusuru nchi yetu ya Tanzania na nchi zote za Kiislamu. Hivi sasa tunavyozungumza, ndugu zetu Waislamu huko Palestine wako katika hali ngumu sana. Tunakuomba Mwenyezi Mungu nusra yako na nguvu zako na msaada wako, ya akramal akramin wa ya jwadal ajwadin. Naomba pia amani hiyo idumishe katika nchi yetu ya Tanzania. Mpe uwezo mkubwa rais wetu wa nchi hii, mpe basira, atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri bila ya yeye kujikwaa wala kwenda upogo. Na kuomba ya Rabbal Alamin, Mfalme Muhammad Sadis aliyojenga jengo hili, tunakuomba Mwenyezi Mungu kila jema ambalo tuliomba hapa na yeye alipate. Kisha tukuomba Mwenyezi Mungu tujalie viongozi wetu wa nchi hii, akiwemo mufti wetu wa Tanzania ambaye yeye ndio msimamizi wa haya yote tunayofanya, hayo ya kutaka kwenda kuingia peponi. Tuomba Mwenyezi Mungu uwe naye, umuonyeshe haki katika vazi lake la haki, umruzuku kuifuata, umuonyeshe batil katika vazi lake la batil, umruzuku kuiepuka, na uwe msaada wake. Usimtegemeze katika nguvu zake yeye mwenyewe, bali dauman wa abada wewe ndio msaada wake. Na Mwenyezi Mungu ati nufusana taqwaha wazakiha fa innaka khairu man zakkaha. Mungu zipe hizi nafsi zetu Uchaji wake. Nakuomba uzitakashe, wewe ndio mbora kuweza kutakasha hizi nafsi. Wa innaka waliyuha wa maulaha, na wewe ndio mpenzi wa nyoyo hizi na mlezi wake. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.